Lebo ya Kings Music, unafahamu ya kwamba siku ya jana ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 waliachia ngoma yao mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo. Ni moja ya chupa ambalo mwandani limewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda kundi la Kings Music Records. Hapa namzungumzia mtu mzima Official Alikiba, Abdukiba, K2ga, Tommy Flavour, lakini pia ni moja ya chupa ambalo kiukweli limepata mapokezi makubwa ukizingatia right now ngoma hiyo ipo namba 9 on trending kwenye trending tabu ya nchini Tanzania, lakini pia huenda ngoma hiyo itapanda mpaka nafasi ya juu ukizingatia ni ngoma mpya, lakini pia mashabiki wengi kutokea pale Kings Music wanaendelea kuitazama kuhakikisha kwamba ngoma yao inafika nafasi ya juu katika trending tabu ya nchini Tanzania. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo mwandani producer ambaye amehusika kuhakikisha kwamba ngoma inakufikia ikiwa ina ladha yote ni producer Swabri pamoja na producer Yoga on the Beat ambaye humo ndani amehakikisha kwamba anafanya mixing pamoja na mastering. Lakini pia ukiachana na ngoma hiyo kutoka siku ya jana, by the way this time kutokea pale kwenye official page ya Kings Music wameendelea na swala nzima la challenge, nikimaanisha Ndombolo Challenge, ambapo right now unaweza ukajirecord na ukatuma video clip yako pale na ukafanikiwa kuiposti kwenye official page yao ya Instagram. Lakini pia ukiendelea na swala nzima la promotion kuhakikisha kwamba ngoma hii inafika mbali na kuwafikia watu wengi zaidi. Bana, siku ya jana walitupostia video clip hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako. Hii ni video clip ambayo inamuonesha msanii Abdukiba K2ga pamoja na mtoto wa msanii Official Kiba maarufu kama Kiba Junior, of course ikimuonesha au ikiwaonesha wakicheza ngoma hii ya Ndombolo. Lakini pia moja kitu ambacho kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni sasa ambavyo video clip hii inavyotambaa au inavyosambaa kwa kasi ile kinoma noma kwenye social network, especially kule Instagram, YouTube na mitandao mingineyo kama kule TikTok. Ni sawa ambavyo mtoto wa msanii Official Alikiba maarufu kama Kiba Junior bana, sawa ambavyo alikuwa akicheza na watu kushangazwa kwamba mtoto wa nyoka kumbe ni nyoka. So watu wengi wameshangazwa na uwezo wa mtoto huyu wa msanii Official Kiba maarufu kama Kiba Junior, zile ambavyo alikuwa akicheza ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music Records. Na of course ndo kama this time unavyoona right now kwenye screen yako, huyu ni mtoto wa mtu mzima Official Kiba. Hapa alikuwa akiendelea na shughuli zake, lakini baada ya kuona wenzake wakicheza akaacha pale, then akakimbilia hapa na kuanza kucheza, na kiukweli ameitisha ile kinoma noma. Kama wewe tayari umeshaitazama video clip hii, unaweza ukaacha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, ukiniambia mtoto huyu wa Official Kiba ameitisha ile kinoma noma ama amecheza kawaida. Hebu tazama hapa kisha nitarudi. Bana, kiukweli kama ulivyotazama bana, ngoma ni kali ile kinoma noma, na umndani Abdukiba, K2ga, Tommy Flavour, Official Kiba mwenyewe wamekili ile kinoma noma, ukizingatia wote ni wasanii wakali katika swala nzima la uandishi, uimbaji na kila aina ya tungo. Kiukweli hawa majamani mafundi ile kinoma noma. Nimependa joint yao katika ngoma hii ya Ndombolo, kuanzia pale mwanzo ambapo alianza kuimba mtu mzima K2ga, then akafata msanii Abdu, not Abdukiba, then akafata msanii Abdukiba, then akaja akafata Tommy, Then akamalizia mtu mzima Official Alikiba. So kiukweli joint yao imekuwa ni joint nzuri na ngoma imepenya ile kinoma noma, na mpaka this time ninavyokusanua wanaendelea na hizo challenge za Ndombolo challenge. Lakini pia this time ngoma hii inaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mastaa kadha kadha wameonekana wakisupport ngoma hii ya Ndombolo. Miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku, yani miongoni mwa mtu ambaye ametoa support ya nguvu kuisupport ngoma hii ya Ndombolo. Lakini pia tuna mtu mzima Soda Brown kutokea pale Clouds Media Group, nikimaanisha CMG, ni miongoni mwa mtu ambaye kiukweli binafsi ametoa support yake ya nguvu ile kinoma noma kuhakikisha kwamba ngoma hii inafika mbali kinoma noma. Lakini pia miongoni mwa kitu kikubwa ambacho ngoma hii inacho ndani, kwanza ni tungo. Tungo ni tungo ambazo hazina matusi, ni tungo ambazo ukiwa na dada yako, mama yako, baba yako, ndugu yako yoyote, awe shangazi ama mdogo wako, na hakikisha kwamba ngoma utaisikiliza na haitakuwa na ukakasi wowote ndani yake. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo kiukweli ukilisikiliza lazima utatikisika au tutacheza, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka. So kwa wale ambao mnapenda ngoma zile za kuchezeka, so mkiwa maeneo kama club, ngoma hii itawafaa ile kinoma noma, kwa sababu ni mziki fulani ambao unachezeka. Na kama unavyojua mwaka huu 2021 uongozi wa lebo ya Kings Music waliweka wazi kuhusiana na ujio wa ngoma ambazo zitakuwa ni za kuchezeka. Lakini pia ukizingatia wameahidi ya kwamba ngoma zao zitaanza kutoka back to back, so kutakuwa kuna makolabo mengi humo ndani. So tukae mkao wa kula kuendelea kusubiria, kwa sababu kuna ngoma nyingi tu ambazo zitatoka very soon. Lakini kikubwa ni kuhusiana na zile ambavyo mtoto huyu wa mtu mzima Official Kiba maarufu kama Kiba Junior alivyofanya unyama mwingi katika video clip hii ambayo nimekuwekea before, akicheza ngoma ya Ndombolo ya mtu mzima Alikiba, K2ga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Abdul Kiba. Bana, we binafsi dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, ukiniambia we binafsi unacheza ngoma Ndombolo ukiwa sehemu gani, ukizingatia ni moja ya chupa kali ile kinoma noma na umo ndani msanii kama Alikiba, K2ga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Abdu Kiba wamekuwa ile kinoma noma, japokuwa kuna baadhi ya maoni ya mashabiki kadha kadha wameonekana kuiponda ngoma hii wakidai ya kwamba ngoma sio kali, lakini pia mi binafsi nakiri ya kwamba ngoma ni kali na msanii Alikiba amekili ile kinoma noma, Tommy K2ga, Abdu Kiba ameua ile kinoma noma. Bana, jina langu naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.